Yetu yote sisi hajapendelewa.
Mwinyi alikuwa anawachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Kasoro hizi hizi zinaonekana kila siku, Mungu anashindwa kuzirekebisha.
Ametuita majina mengi, sijui mgongo wazi, sijui nini.
Haiwezekani Mkude mpaka malize dakika 90. Yeye ni nani? Hapa ni Taifa Stars mkuu, mimi sitaki. Naumia.
Ngenga za Kitaa ya Kipenga Extra. Kipenga Extra. Kipenga Extra.
Bana, yes, Ngenga za Kitaa, Kipenga Extra. Wewe ambao unatutazama na kutusikiliza muda huu pia nafasi ya kuweza kushare nasi kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0683802966 0683802966. Tuma ujumbe wako, tutakuja kusoma, lakini pia unatazama live kwa upande wa YouTube channel yetu ya East Africa Radio, kule nako pia unaweza ukatuandikia na jambo likawa jambo na mambo yakaenda kwa uzuri kabisa, bila kusahau kwa upande wa facebook.com/EA Radio, au kunako pia unapata nafasi ya kututazama kupitia Instagram yangu ya Ibra Kasuga. Pale napo pia unaweza ukaniandikia, unaweza ukanifollow kama bado hujanifollow, ukaacha maoni yako na mtazamo wako. Vile vile pia kwa upande wa East Africa Radio kwenye page yetu tumekuachia ujumbe pale bwana, hii ndo Yanga kiboko kabisa. Wewe tupo uchambuzi wako, najua hapo kuna wazee wetu wa miaka ya 80, wazee wa miaka ya 90, kuna wale wa 2000, alafu kuna wale wa 2010. Hizi hapa watu waliiona ile ya Babu Hansi ile akampa tena ile Ahali inapigwa pasi nyingi sana. Haruna Niyonzima akiwa kwenye dimba. Kuna ambao ya juzi watu waliona ya Nabi unbeaten kiboko kabisa, lakini sasa hizi furaha ya wananchi inaonekana kuwa kubwa. Unaweza ukashare maoni yako huko kwenye mitandao yetu ya kijamii, nasi tutakuja kuyasoma hapa ndani. Aise, salama.
Salama kabisa.
Jambo jambo. Kweli Makoti wa Yanga umekuwa wa kwanza kujibu. Na nyinyi watu wa Yanga mnaonekana mna furaha sana.
Kabisa.
Mpo vizuri.
Kabisa kabisa.
Bana, kwa kuelekea viwanjani bwana, tuanze na hili jambo la wananchi na hiki ambacho wanakiendea bwana. Mazingira namna ambavyo yalivyo, stories zilikuwa nyingi kwamba inawezekana Yanga michezo yao yote wakaomba ya da wamalizie ugenini ili wapate nafasi ya kufanya parade wakitokea ugenini, lakini hatimaye jana imetangazwa kwamba mchezo dhidi ya Tabora utakaopigwa hapa Dar es Salaam ndio game ambayo Young Africans watapewa kombe lao. Bwana Makoti, wewe ni shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Kwanza hili ulitegemea kwamba kombe mtapewa mjini hapa?
Hapana, sikutegemea.
Na saizi mazingira yalivyo, unaona itafana vile vile kama ambavyo imefanyika misimu miwili nyuma?
Yeah. Itapendeza zaidi kwa sababu ukiangalia misimu iliyopita da hatujapokea ubingwa. Yeah, kwa hiyo ni wametupa fursa wana Dar es Salaam kupokea ubingwa.
Kuna yale mazingira ambayo mlikuwa mmeyazoea, timu inatoka mkoani, mnaenda airport, mnatembea nayo siku nzima mpaka mnafika klabuni, na hii nafasi ya kuona likibebwa pale pale uwanjani, baada ya hapo inawezekana mnasambaratika. Wewe katika ushabiki wako wa Young Africans, naamini wewe ndio umri wetu, umeshaiona ukiwa uwanjani Yanga kinyanyua kombe, na umejipangaje pia kuelekea kwenye hiyo shughuli?
Ndio. Kwa kiukweli sijawahi kuona. Kwa hiyo Jumamosi ndio itakuwa siku yangu ya kwanza kuona Yanga akipewa ubingwa mbele yangu yani.
Yaani ulikuwa kwenye kideo tu.
Yani nitakwenda kuona live kabisa, nitakuwepo. Yeah.
Utakuwepo.
Yeah.
Na huwa tunasema kila tukio kama unaenda kwa mara ya kwanza unakuwa una ile picha yako, unakuwa una ile shauku. Shauku yako hasa ni nini?
Shauku yangu mimi kubwa sana ni kuona Yanga anakabidhiwa ubingwa, yani kuona yani lile kombe liko mbele yangu. Hiyo ndio shauku yangu kubwa.
Kubwa ya.
Tofauti na misimu mingine naona tu kwenye TV.
Kwenye TV. Kwa raha yako ni kwenda kuliona mwenyewe live.
Kuliona live.
Bana, huyo ni Adam Makoti, yeye bwana ni shabiki wa Young Africans. Rekodi zinaandikwa kwa sababu mara kadhaa pia tumekuwa tunazungumza kuhusiana hizi shughuli. Sasa bwana Makoti hapa tumemsikia mwenyewe anasema bwana itakuwa kwa mara ya kwanza akiona ndoo ikinyanyuliwa ya wananchi ambayo kama ambavyo imetajwa mchezo huo ndio mchezo ambao dhidi ya Tabora ni game ambayo watakwenda kukabidhiwa ubingwa wao. Pasco, watu walizoea parade, lakini parade safari hii siku ya pili yake litatengenezwa. Watarudi tena kwa Mkapa, waianze safari ya kupita maeneo tofauti tofauti. Ni moments ambazo kwa Dar es Salaam hapa watu walikuwa mizimizi, kwa sababu hata hizi michezo ya finali hizi ngao za jamii tumekuwa tunaona michezo ya finali ya kombe FA mara nyingi imekuwa nje. Walau sasa Dar es Salaam kutakuwa tuna shughuli kubwa ya kufunga msimu?
Sidhani kama walizimisi kwa kiwango hicho, kwa sababu mwisho wa siku walikuwa wanafunga hizi sherehe ni watu wa Dar es Salaam. Kule mikoani ndo unaweza kusema walizimisi, kwa sababu kule ilikuwa ni mwanzo tu. Mfano wamekabidhiwa Mbeya mara mbili nafikiri, misimu miwili mfululizo. Watu wa Dar es Salaam ndo walikuwa wanafurahi na kombe lao kwa muda mrefu ukilinganisha na watu wengine. Kwa sasa hivi wametengeneza tu tofauti, yani wamejaribu kutengeneza tofauti uwepo kwamba kwa misimu miwili wamekuwa wakipokelea huko, lakini kwa sasa hivi kuna namna wao walivyoona inafaa. Wameona wapokelee nyumbani then watengeneze kwenye modi nyingine tofauti. Unajua mpira ni mchezo wa watu.
Yeah.
Na Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zina mashabiki wengi. Moja kati ya timu vilabu vitatu kwenye ligi ambavyo vinamilikiwa na wanachama kwa 100%. Kwa hiyo wameona kuna kitu wao wanakilenga, lakini kubwa zaidi unajua ni biashara. Lazima ili pia tulijue kwamba mpira ni biashara always. Na Young Africans kwa sasa hivi wanalenga biashara zaidi. Kwa msimu mzima tumeona wakitembea mikoani wanasajili wanachama wao. Tunaelewa huko mbeleni wanaelekea wapo kwenye transformation, wapo kwenye process ya transformation. Kuna kitu wanataka wafanye kikubwa, hasa watakapokuwa wanatangaza tenda kwa ajili ya wazabuni ambao watanunua hisa zao. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukaona ni issue tu ya kawaida ya kimpira, watu wanashangilia wanasherehekea nini, lakini Young Africans wamelenga sana biashara. Kuna jambo wanataka wafanye siku hiyo, hasa hasa kwa wanachama wao.
Wewe unaamini hivyo?
Ndicho ninachokiamini mimi.
Bwana, yes bwana, mkusa wa idara hiyo ya habari ya Young Africans Ali Kamwe jana alizungumza, alithibitisha mipango yote ya Yanga kuelekea katika sherehe hizo za kukabidhiwa ubingwa na namna ambavyo wataumaliza msimu, ikiwemo kuzungumza mipango mchezo wao unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji, game ambayo pia itakuwa ni sehemu ya mchezo wa heshima kwa kumshukuru kocha Miguel Gamondi, ambapo watu tayari wamekwisha anza kukata nywele au kunyoa vipara ili wawe na muonekano kama kocha Gamondi. Huyu hapa Ali Kamwe.
Msimu uliopita tulimaliza mechi ya mwisho Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa. Msimu uliopita tena ilikuwa Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa na wananchi wakaja kuipokea timu uwanja wa ndege mpaka hapa makao makuu ya club kwa paredi kubwa kabisa. Msimu huu tunakwendaje kwendaje? Kwa sababu mechi zimebakia tatu, mechi moja ni ya ugenini, mechi mbili ni za nyumbani. Yanga inakwenda kufanya sherehe kwa namna gani? Yetu Young Africans itawasili leo kutokea Arusha, itawasili jioni ya leo kutokea Arusha, na kwa sababu ya ratiba hiyo timu yetu inafanya mazoezi leo kule kule Arusha. Baada ya mazoezi hayo itarudi hotelini kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam, na kesho inshallah majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama nilivyowajuza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara. Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake, kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii majina ya wachezaji. Tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Sasa wanayanga, yako mambo makubwa matatu tunataka tufanye siku hiyo. Jambo la kwanza, ukiweza kupiga dongo kama Gamondi. Unajua Gamondi hana kipara, ana dongo. Kwa tofauti ya
Bwana huyo ni Ali Kamwe akizungumza jinsi ambavyo wamededicate pia mchezo wao wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji kama sehemu ya kumpa heshima kocha Miguel Gamondi kwa yale ambayo ameweza kuyafanya. Gamondi anapewa heshima, anapewa hii respect. What's so special Abubakar, hivi Nabi hakuwahi kuwa dedicated na chochote?
Kwanza nani muundo wenyewe ulikuwa tofauti.
Of course muundo ulikuwa tofauti.
Wameanza msimu huu ndo walianza kwa wachezaji, then sasa hivi wanamalizia kwa coach.
Wa kudedicate. Kwa upande wa Miguel Gamondi naye pia amekuwa dedicated kwa hiki, na kama jana aligusa kwamba wanamshukuru Miguel Gamondi kwa huu msimu namna ambavyo umeenda. Ni moja kati ya makocha ambaye atabaki kwenye historia ya Young Africans kwa yale ambayo ameyafanya.
Of course ni kocha ambaye atabaki katika historia kutokana na wakati anatambulishwa kwamba Yanga ndo atakuwa kocha wao wa msimu huu, watu wengi walikuwa wanaweka doubt kutokana na legacy aliyoiacha Profesa Nabi. Kwa hiyo watu wengi wakutarajia kuweka mafanikio haya. Kwa hiyo ameenda over vile watu walivyokuwa wanafikiria, ameifikisha timu sehemu nzuri, wametetea ubingwa wao na sasa hivi Yanga wako finali kombe la FA na ameifikisha timu katika hatua robo finali ya klabu bingwa. Ni hatua kubwa sana katika maisha yao. Wana takriban miaka muda mrefu sana Yanga waje kufika hatua kama hiyo. Kwa hiyo mimi naona anastahili kupewa heshima kubwa kwa Gamondi kutokana na vile watu walivyokuwa hawajatarajia. Walikuwa wanaangalia target zake kama anaweza akafikia target ambazo ameziweka Nabi kwa muda mrefu pale Yanga katika misimu miwili. Kwa hiyo Gamondi mimi naona ni muda sahihi sasa kupewa hiyo heshima ambayo Yanga ameamua kudedicate leo kuelekea kesho katika mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji. Alafu kuhusu Yanga sherehe, kwa nini wameamua kuifanya huku Dar es Salaam safari, mimi naona ratiba imekuwa ngumu ya mashindano kwa sababu wanaenda kucheza tarehe 2 FA finali dhidi ya Azam FC.
Finali ya.
Kwa hiyo hebu angalia kutoka tarehe 25 ambayo siku atakayofanya sherehe kuelekea tarehe 2 ni siku ambazo zipo karibu sana, zina sio mbali sana, zinakaribiana. Ukisema
Asha, of course sherehe bado atafanya.
Na watafanya.
Kwa sababu mechi tarehe 25. Si ndio?
Shina.
wana mechi
Au tarehe 26 ndio kuna sherehe asubuhi.
Ndio.
Tarehe 28 ndo kutakuwa kuna mechi
wana na Prison
Na Prisons.
ya mwisho. Alafu baada ya hapo, yani tofauti tu labda itakuwa kwamba hawatoki mkoani, lakini sherehe watakuwa nazo vile vile.
hapa.
Na issue ya ratiba kwenye kwa timu kama Yanga mimi sidhani kama imewahi kuwa kwa kikwazo sana. Hawa jamaa msimu uliopita si walikiamsha hapa wakaenda kucheza finali nani Tanga na Azam.
Ratiba. Achana kukiamsha hivyo tu. Ile Yanga katoka kwenye finali, mnakumbuka?
Yes.
Msimu uliopita nafikiri walikuwa na ratiba tight zaidi kuliko hata mazingira ya saizi.
Mimi nafikiri issue sawa, ukizungumza kiufundi ratiba inaweza ikawa tatizo, lakini kwa Yanga navyowafahamu, Yanga wanapenda shughuli.
Yeah.
Yanga wanapenda shughuli.
Shughuli.
Sherehe ya ubatizo wao wanaweza wakaifanya ikawa harusi ya ndoa kabisa. Sasa kwenye hili wana mipango yao na mikakati mikubwa. Ukiangalia baadhi ya mikoa ambayo imesajili kwenye nani leja yao, ukiangalia mikoa ambayo inalegalega kwenye usajili wa wanachama.
Wanachama.
Unajua Dar es Salaam kuna watu wengi, lakini ni kama vile wanawaangusha Yanga kwenye hili jambo. Kwa hiyo naona wametengeneza utaratibu wakawakamatie pale, na inawezekana kwenye furaha. Unajua ndo majambo, yani ukitengeneza jambo lako kwenye furaha unaweza ukafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Kwa sababu Dar es Salaam.